E bana, ni vyema sana siku zote ukipewa maelekezo ama ukishauriwa jambo ambalo unaliona ni muhimu sana kwako na hatimaye likaweza kukusaidia. Lakini pia vile vile, ndugu yangu, ukipigiwa simu pokea. Hii ina maana kubwa sana. Ni tuwe pale mitaa ya Jangwani ndipo ambapo napaangazia zaidi kwa upande wa wananchi Young Africans. Wiki iliyopita tulishuhudia afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Kamwe Shaban akizungumza kuhusiana na swala zima la kumwomba rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said arudi mzigoni. Kivipi arudi mzigoni? Arudi kwenye kuhakikisha kwamba anaendelea kushusha mashine za maana, kushusha watu, kurudi kwenye ile sekta yake ya kusajili. Kumbuka Engineer Hersi Said kuna msimu alikuwa anawafuata wachezaji mwenyewe na anakwenda kusajili wachezaji wengi ambao ni bora, ambao waliofanya vizuri zaidi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, tofauti na siku za karibuni ambapo kwa upande wa makocha wamepewa jukumu kubwa la kushusha wachezaji. Sasa kitu ambacho kwa upande wa afisa habari wa klabu hiyo wa Young Africans Ali Kamwe, yeye kwa upande wake amekuwa akiona kwamba kuna aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakija kwenye kikosi hicho na hawafanyi vizuri toka Young Africans yamejiweka pembeni. Sasa kwa namna ambavyo mpango ulivyo, hii taarifa inaonekana kabisa ni wazi imemfikia Engineer Hersi Said na amesikia pia kilio cha kijana wake, na kwa hivi sasa nikuambie kwamba Engineer Hersi Said tayari ameshavaa magwanda, rais wa klabu hiyo, na ameamua moja kwa moja kuingia kazini na kuanza kushusha majembe ya kazi, kushusha majembe ya kazi. Sasa tayari ameanza kudukua dukua, na ishu kubwa pia ni kuanzia kwenye swala zima la benchi la ufundi. Tuliona juzi wakizungumzia kuhusiana na swala zima la benchi la ufundi namna ambavyo lilivyo, wakamwongeza mwalimu, lakini bado ukweli ni kwamba katika zile penyenye penyenye ambazo niko nazo ni kwamba Young Africans bado wako kwenye kinyang'anyiro cha kuhakikisha kwamba wanapata kocha ambaye ni bora, kocha ambaye anaweza akaziba eneo hilo na kufanya Young Africans kuwa bora. Pedro Goncalves kwa upande wa klabu hiyo bado hawajamwamini kwa asilimia 100 kuona kwamba ni kocha ambaye anaweza akawapeleka mpaka kwenye nchi ya ahadi. Sasa ukiachilia mbali hapo, Engineer Hersi Said amekuwa serious na kwa hivi sasa tayari ameshaanza mchakato wa kuwania baadhi ya wachezaji ambao ni bora sana. Claude Girumugisha, moja kati ya mchezaji ambaye yuko kwenye kikosi cha Waarabu Weusi. Misimu kadhaa hapa tumeona penyenye penyenye ya kuhusishwa, lakini kwa hivi sasa engineer amejikita moja kwa moja direct na kuona kwamba namna gani ya uwezekano wa kuipata hii mali. Amekuwa akifanya vizuri kwenye kikosi Al Hilal Omdurman katika kiwango ambacho ni bora. Sasa Engineer Hersi Said ameona isiyo kesi, moja kwa moja anapaswa kuhakikisha kuona namna gani ya kumshusha huyu mwamba, moja kati ya mchezaji bora kabisa kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman. Sasa kama hiyo haitoshi, kuna moja kati ya mali nzuri kabisa, moja kati ya mchezaji ambaye ni beki mzuri, ana uwezo wa hali ya juu, Miano Danilo naye pia yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, amekuwa akiitwa mara chache chache. Nao pia Young Africans wanaangalia uwezekano wa kupata material ya Ulaya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikuambia kwamba Engineer Hersi Said yupo serious kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anairejesha ile Young Africans ya kina Aziz Ki, ya kina Fiston Kalala Mayele. Wengi wanatamani kuiona Young Africans ikiwa katika ubora ule, si Young Africans ya hivi sasa. Lakini kama hiyo itoshi, Young Africans nao pia wamejikita pale ambapo wamejikita pia masimu wao Simba Sports Club pale Afrika ya Kusini kwenye lile teka la mabao.
Sasa unajiuliza kwamba kwa nini wanahusika na huyu mwamba ili hali kwamba wana mateka wa kutosha. Sasa huyu ni Peter Shalulile, moja kati ya mchezaji ambaye tumeweza kuona akiwa na kikosi bora kabisa kwenye kikosi kile cha Mamelodi Sundowns. Wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa akihusishwa naye, lakini Young Africans nao pia wanafikiria kuweza kuona namna gani ya kushusha hichi chuma. Na ndugu yangu nikwambia kwamba kwenye masuala ya usajili kwa msimu huu vita ni nzito kweli kweli. Young Africans hawana masiara, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba nao pia hawana masiara. Je, ni nani ambaye anaweza akashusha pia mashine za maana kwenye ardhi ya Tanzania hususan kuelekea kwenye msimu wa mwaka 2025 24? Ni kuambia kwamba ni msimu ambao unaonekana utakuwa ni mgumu na ni msimu ambao unaonekana kwamba timu hizi zitakuwa imara. Kumbuka Simba wameshtuka usingizini baada ya kuwasajili pia majembe ya kazi kwenye dirisha dogo. Wanachokifanya ni kwamba waweze kuongezea nguvu ili waweze kuwa bora zaidi. Sasa unaanza kufikiria zile mashine alafu wanaongezea tena mashine nyingine itakuwaje? Sasa kwenye huu usingizi Young Africans wakasema hawawezi kulala hata kidogo. Kama mambo yako hivyo, basi moja kwa moja inawabidi nao pia waingie kazini kuhakikisha kwamba wanashusha vyuma vya maana. Bana, kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuishi nasi vizuri kabisa. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Yako mengi pia ya kimichezo tutakuwa tunapeana hapa, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba una subscribe channel hili ili kuweza kuhakikisha kwamba unayapata vizuri kabisa. Sasa usajili ndio habari ya mjini na hichi ndo kipindi chake, zitetesi tetesi kuelekea kwenye masuala ya usajili. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda tunafikishiana hapa habari za masuala ya usajili kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Vita ni kubwa, watu wameanza mapema, sijui wameona nini, lakini ukweli ni kwamba kila mmoja tayari ameshaanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya vizuri msimu ujao. Je, ni nani? Je, ni Yanga ama ni Simba Sports Club? Kikubwa ni kuendelea kubaki nasi vizuri kabisa.